People here who suffered in 2024.
Teseka mwaka jana.
But God said He's remembering them this year.
Lakini Mungu anasema anawakumbuka mwaka huu. Hey.
2025.
Mwaka huu.
Those who are laughing at you will celebrate you in Jesus' name.
Hey. Hey. Wanaokuchekelea watakushangilia mwaka huu kwa jina la Yesu.
God said, I tell you, I tell you this year,
Akasema nikwambie, kwambie mwaka huu
the blessings God will bestow upon you
baraka ambazo Mungu atakuwekelea juu yako
will make you to forget the challenges of last year.
usahau changamoto za mwaka jana.
I prophesy 2025, you will be a leader in Jesus' name.
Profesa. Hey. Utakuwa kiongozi katika jina la Yesu.
In business, you will lead.
Katika biashara utaongoza, katika taaluma utaongoza, katika jamii yako utaongoza,
In career, you will lead. In family, you will lead. You will lead financially, you will lead.
Kifedha utaongoza, Katika mali utaongoza.
Materially, you will lead. Laka, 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 laka.
Laka, laka.
Yeke, yeke, yaka, yaka.
Hey.
Yaba, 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 yaba.
Hey.
Yobo, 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 yobo.
Hey.
I prophesy an anointing is coming upon you today.
Professor. Yes. Amen.
That 2025, you will be the head in Jesus' name.
Yeah.
Be the head in Jesus' name. Can I hear you? Can I hear you well?
Amen. Kwa kichwa katika jina la Yesu.
Can I hear an amen that will make your enemy to be scattered?
Amen. Hey, hey.
Can I hear somebody shouting amen three times? As you shout amen three times, whatever was tied is loosed in Jesus' name.